Vifuatavyo ni vitu ambavyo vinamilikiwa na Dr. Mengi kabla sijakupeleka kwenye historia ya maisha yake yote kabisa. Say. Dr. Reginald Mengi anamiliki vyombo mbalimbali vya habari. Kwa upande wa TV, anaimiliki ITV, anamiliki EATV, anamiliki Capital TV. Kwa upande wa radio, anaimiliki Radio 1, anamiliki Capital Radio na anamiliki EATV Radio. Kwa upande wa magazeti, Dr. Mengi anamiliki gazeti la Nipashe, anamiliki gazeti la Kulikoni, anamiliki gazeti la Taifa Letu, anamiliki gazeti la The Guardian, anamiliki gazeti la Financial Times na anamiliki gazeti la Sunday Observer. Kwa upande wa vinywaji ndo usiseme. Mimi naomba niishie hapo, naomba nikupeleke kwenye historia kamili ya maisha ya Dr. Reginald Mengi. Kana mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua uhalisia na undani wa maisha ya Dr. Mengi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ifuatayo ni historia ya maisha yote kabisa kuanzia Dr. Reginald Mengi akiwa ni kijana mdogo zaidi mpaka kufikia umri wa miaka zaidi ya 40 na mpaka kufikia muda na tarehe ya siku ya leo, ikiwa ni mnamo tarehe 5 ya mwezi, ikiwa ni mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 5 mnamo mwaka 2019, kwenye maisha halisi ya marehemu mzee wetu, baba yetu, kiongozi, mwalimu, motivational speaker Dr. Reginald Abraham Mengi. Lakini ili uweze kuipata hii habari na zingine nyingi ambazo tunazidi kukuletea kuhusiana na maisha ya Dr. Reginald Mengi, hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, na ukishabonyeza hiyo, bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde baada ya kusubscribe, ili HB Has Billion niendelee kupatia habari nyingine nyingi zaidi na mara punde inapokuwa imejitokeza. Naomba tuungane pamoja twende tukasikiliza historia kamili ya maisha ya Dr. Reginald Mengi. Cha kwanza kabisa, Dr. Reginald Mengi ni bilionea aliyetokea kwenye familia maskini iliyoishi nyumba moja pamoja na mbuzi pamoja na ng'ombe, na aliwahi kwenda shule bila kuwa na viatu. Reginald Mengi ni kati ya wafanyabiashara maarufu hapa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla, na umaarufu wake unatokana na juhudi zake za kushiriki mambo mbalimbali ya kijamii, hasa kusaidia watu wasiojiweza, mfano yatima, walemavu, wajane na watu wenye kipato cha chini zaidi. Utaratibu wa Reginald Mengi wa kuweza kusaidia watu umesababisha jina la Dr. Reginald Mengi liendelee kuwa maarufu zaidi na kubaki kwenye midomo ya watu kutokana na kugusa maisha ya watu wengi, hasa wale wenye kipato cha chini. Licha ya hivyo, pia Dr. Reginald Mengi ni moja kati ya wafanyabiashara ambao wamefanikiwa kuwa na ushawishi mkubwa zaidi Tanzania na mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Na ukiuliza ni sababu gani ambazo zimepelekea Dr. Reginald Mengi kuwa maarufu kiasi hicho, utaambiwa ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akijitoa zaidi na kuhakikisha kwamba anakemea jamii mara baada ya kuona kwamba jamii inapotoka ama inaishi kwenye mfumo wa maisha ambayo ni nje ya mipango ambayo amekuwa akitamani kuona wakiishi ama wakiendelea na mfumo huo wa maisha.
HAS_BILLION, nimejaribu kufanya uchambuzi juu ya maisha ya Dr. Reginald Mengi kuhusiana na historia ya maisha yake kwa ujumla na especially Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Lengo lilikuwa ni moja, kuhakikisha kwamba tunawapa mwanga vijana wengi zaidi siku zote
Watambua kwamba mafanikio huwa yanaanzia mbali, na Dr. Reginald Mengi ni miongoni mwa watu ambao wana mfumo wa maisha ambayo yametokea chini chini kabisa kabisa. Naomba sasa nikusogezee uhalisia wa maisha ya Dr. Reginald Mengi, na haya ndo maisha kamili ya Dr. Reginald Mengi. Dr. Reginald Mengi amezaliwa mkoani Kilimanjaro, wilaya inafahamika kama wilaya ya Machame, na amezaliwa katika familia yenye kipato cha chini sana sana sana. Maana wakati akisoma ilifikia hatua akawa anaenda shule bila kuwa na viatu mguuni, na huku yeye pamoja na wazazi wake wote kwa pamoja wakiwa wanaishi nyumba moja pamoja na mifugo ya mbuzi pamoja na ng'ombe zao ambazo walifanikiwa kuwa nazo. Hali hii yote ilijitokeza kutokana na familia yao kuwa na uwezo mdogo sana kifedha, maana wakati mwingine ilikuwa inafikia hatua mpaka mlo wao ilikuwa ni tabu sana kuweza kupata, na hii ilitokana na maisha magumu ya familia hiyo enzi ambazo Dr. Reginald Mengi alikuwa bado hajafanikiwa na kuwa bilionea. Wakati Dr. Reginald Mengi alipokuwa anasoma, alijaliwa kuwa na sare moja tu, na ndio maana ilikuwa inafikia hatua alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wana be noticed, yani walikuwa wanafahamika kirahisi kutokana na mfumo wa maisha ambayo alikuwa nayo kwa kipindi hicho. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vitaendelea kukumbukwa ya kwamba maisha halisi na maisha ya kwako ambayo unategemea kuwa nayo enzi zijazo hayatokani na mfumo wa maisha ambao unaoishi kwa sasa hivi. Maisha ambayo unayo yanategemeana na kile ambacho kitajitokeza miaka kadhaa ambayo inakuja, kulingana na namna ambavyo miaka hiyo unaitengeneza kuanzia muda na dakika kama hii. Lakini pia wakati tunaendelea kufanya uchambuzi ili kujua maisha ya awali ya Dr. Mengi, tumefanikisha pia kupata baadhi ya mahojiano ambayo yalikuwa ni ya wananchi kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro ambao wanamfahamu vizuri Dr. Reginald Mengi tokea alivyoanza mpaka hapa alipofikia, na kwa bahati nzuri tumebahatika kupata mmoja kati ya ni mama zetu na bibi zetu pia anayefahamika kama Biswai kutoka katika wilaya ya Hai, ambaye kwa sasa hivi ana umri wa miaka 87 na ameishi karibu zaidi na familia ya Dr. Reginald Mengi, na ilikuwa ni moja kati ya familia ambazo ana uwezo wa kuzielezea kwa undani zaidi. Kwa mjibu wa kile ambacho anakizungumza Biswai, yeye anasema kwamba familia ya Dr. Reginald Mengi ilikuwa ni familia yenye kipato cha chini sana, ndio maana Dr. Reginald Mengi alikuwa anafikia hatua ya kwenda shule bila kuwa na viatu kutokana na wazazi wake kutokuwa na uwezo wa kumnunulia viatu wakati huo. Lakini alisema kwamba Dr. Reginald Mengi ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana darasani, licha ya wakati huo kukabiliwa na changamoto nyingi za kimaisha. Biswai anaendelea kusema kwamba Dr. Reginald Mengi ni kijana ambaye alikuwa na heshima na ukarimu kwenye jamii nzima enzi za udogo wake, ndio maana hata walimu wake walikuwa wanampenda sana sana kuliko kawaida. Katika maelezo ya Biswai anasema kwamba Dr. Reginald Mengi alikuwa ni mchapakazi sana, na kwa sababu alikuwa inafikia hatua anawahi shuleni kila inapoitwa leo, na mara baada ya kutoka shuleni alikuwa anarudi nyumbani na kuwasaidia wazazi wake haraka. Ndio maana imefikia hatua ameweza kufanikiwa kwenye maisha yake. Lakini pia HAS_BILLION, nimejaribu kuangalia moja kati ya maswali makubwa ambayo Dr. Reginald Mengi alikuwa akiulizwa, especially yalikuwa akiulizwa kwa Biswai kuhusiana na yeye Dr. Reginald Mengi, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anajaribu kuyajibu mzee wetu bibi yetu Biswai. Biswai anasema kwamba Dr. Reginald Mengi alikuwa na tabia nzuri sana, kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana kusikia ana kesi zozote shuleni ama mtaani, maana wazazi wake walimlea kwenye maadili ya dini sana. Kwa hiyo hali hiyo ilimsaidia Mengi kuwa na tabia njema mbele ya jamii. Dr. Reginald Mengi alikuwa akikutana na mtu njiani, basi unamkuta anasimama anasalimia, au kama ana mzigo wowote anamsaidia. Biswai pia aliongeza kwa kusema kwamba Kweli Dr. Reginald Mengi ni kati ya watu ambao wametoka mbali sana kimaisha. Ndio maana unaona yupo mstari wa mbele kusaidia maskini, ni kwa sababu anatambua shida wanazozipata maskini kutokana na yeye pia kupitia huko. Biswai pia aliongea kwa kujiamini na kusema kwamba vile vile inabidi mfahamu uhalisia wa elimu ya Dr. Reginald Mengi, namna ambavyo aliishi, namna ambavyo alisoma na namna ambavyo imefikia hatua amefikia hapa alipo. Na hii ndio historia kamili ya Dr. Reginald Mengi kwenye mfumo wa elimu. Dr. Reginald Mengi alipata elimu ya sekondari katika shule ya Moshi Sekondari au zamani ilifahamika kama Old Moshi. Na hii ilikuwa ni mara baada ya kuweza kumaliza sekondari yake ambapo alijikuta amepata sponsorship, na hiyo ikawa imemwezesha kwenda Uingereza kuchukua masomo ya uhasibu ikiwa ni mnamo miaka ya 1971. Dr. Reginald Mengi alirudi Tanzania na kuajiriwa kwenye kampuni ya Cooper and Lybrand Tanzania ambapo kwa sasa inajulikana kama Prince ama Price Waterhouse Corporation, yani PWHS. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu kwenye kampuni hiyo, ikawa imefikia hatua ya yeye kuchaguliwa kama chairman and partner mnamo mwaka 1989. Ilikuwa ni kwa kipindi ambacho kimeenda sana, kwa kipindi cha miaka ipatayo 18. Ndipo mnamo mwaka 1989 aliamua kuondoka kwenye kampuni hiyo na kwenda kuanzisha kampuni yake ya IPP Media Group ambayo ndo kampuni inayofahamika mpaka sasa hivi kama sehemu mojawapo ya makampuni makubwa zaidi ya vyombo vya habari nchini Tanzania. Kupitia kampuni hiyo, Dr. Reginald Mengi ameweza kumiliki vyombo mbalimbali vya habari. Mfano, kwa upande wa TV anamiliki ITV, anamiliki EATV, anamiliki Capital TV, na kwa upande wa radio anamiliki Radio 1, anamiliki Capital Radio na anamiliki EATV Radio pia. Lakini hiyo haitoshi, Dr. Reginald Mengi anamiliki magazeti kadhaa. Kwa mfano, anamiliki gazeti la Nipashe, anamiliki gazeti la Kulikoni, anamiliki gazeti la Taifa Letu, anamiliki gazeti la The Guardian, anamiliki gazeti la Financial Times, anamiliki gazeti la Sunday Observer. Dr. Reginald Mengi anamiliki viwanda baadhi ambavyo vinazalisha vinywaji mbalimbali hapa Tanzania. Mfano wa vinywaji hivyo ni maji ya Kilimanjaro ambayo inasemekana ndiyo maji yenye ubora zaidi nchini Tanzania. Lakini pia ana viwanda ambavyo vinazalisha vinywaji. Kwa mfano amesimamia kiwanda cha Coca-Cola, amesimamia kiwanda cha Fanta na anasimamia kiwanda cha Tangawizi na ni mmiliki wa viwanda hivyo pia kwa kiasi chake ama kwa namna moja ama nyingine. Licha hivyo pia Dr. Mengi ameweza kuwekeza kwenye vinywaji ambavyo ni tofauti tofauti pia, lakini pia ameweza kuwekeza kwenye madini kupitia biashara ambazo amekuwa akizifanya kwa muda mrefu zaidi, na ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo ameamua kuhakikisha kwamba vinamfikisha mbali na kuweza kumpeleka mbali zaidi. Na kupitia historia ya Dr. Reginald Mengi tunapata ujumbe kuwa juhudi ndizo zinaweza kufanya kubadilisha maisha yako, kwa sababu tumeona Dr. Reginald Mengi anatoka kwenye hali ya chini na ameenda shule bila viatu, lakini pia amekuwa ni bilionea ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuliko kawaida.
E bwana, huo ndo mfumo wa maisha na historia ya Dr. Reginald Mengi, kuanzia maisha yake binafsi, utajiri wake na namna ambavyo alikuwa anaishi. Hebu fanya hivi, kama ndo kwanza umetembelea ndani ya HB TV, kwa sababu tuna habari nyingine nyingi zaidi ambazo zinakuja, hakikisha umesubscribe na hakikisha pia ukisha subscribe kitakuja alama kikengele na chenyewe hakikisha unakibonyeza. Kitachelewa lakini kitakuja, then kibonyeze, halafu jiandae kupata habari nyingine nyingi zaidi kuhusiana na Dr. Reginald Mengi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.